Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri, muda wa maombi. Lakini nitazungumza ujumbe ambao nimepewa siku ya leo. Ilikuwa saa 9 nilikuwa hapa madhabahuni. Ilipofika saa 9 nikamwona Yesu akasimama mbele yangu, akaniuliza swali. Akaniambia, Esther, unajua ni kwa nini watu wengi wanapofanikiwa? Akanipa mfano hasa binti alikuwa anakesha na kuomba wakati hajapata mme, na anapopata mme kwa nini huwa hawaniabudu tena na wala mikesha tena inakuwa kwake sio sehemu ya maisha yake, hata kama ilikuwa sehemu ya maisha yake. Au kijana kabla hajaoa alivyokuwa yuko bize na kumuomba Mungu, baada ya kuoa tu kwa nini huwa wananiacha? Nikasema sijui. Akaniambia kwa nini mtu anapokuwa na shida huwa na mikesha mingi na kuniomba ni kwingi kuliko wakati atakapopata kila alichokuwa anakitaka. Nikamwambia Bwana sijui. Akaniambia, sikiliza, watu wengi wanapokuwa wana shida, mtu anapokuwa yuko chini anakuwa na Yesu, anaponyanyuliwa Yesu anamwacha chini, anapanda peke yake. Mfano, mtu alikuwa anaomba kazi, anapojibiwa tu Yesu anamwacha huko ambapo hakuna kazi, yeye kazi anaigeuza kuwa ndo Mungu wake. Na nikaambiwa, unajua ni kwa nini Yakobo aliandika akasema, maana yake ni nini hili neno? Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 inasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Akaniambia kwamba unajua maana yake ni nini? Watu wengi huwa wanaomba vitu wapate kwa ajili yao, sio kwa ajili ya Mungu na Mungu kujipatia utukufu. Akaniambia ndio maana watu wengi makanisani wanaomba sana lakini hawapati. Ni kwa sababu gani? Wanaomba vitu baada ya kupata hawamtukuzi Mungu katika kile ambacho wamekipata, na Mungu hana ushirika tena na vile vitu ambavyo wamevipata. Akaniambia kwamba mara nyingine, nikamuuliza swali, mara nyingine binti anapokuwa hajaolewa anakuwa na kuomba, lakini Mungu wakati mwingine wanasema kwa sababu ana mume wake labda kuna mambo yanambana. Niliuliza vitu vingi. Kwa mfano, mtu alikuwa hana mtoto, anapopata mtoto hana muda tena na Mungu, yuko bize na mtoto, yuko bize na mme, yuko bize na mke. Akaniambia hivi, sikiliza Esther, mimi ni Mungu ninayewapenda watu wangu sana, tena mimi ni Mungu mwenye wivu. Akaniuliza swali, je, ingekuwa wewe mpenzi wako wa moyo wako utafurahi kuwa mbali na wewe? Nikamwambia ni kweli haiwezekani kuwa mbali na mimi kama kweli nampenda. Akaniambia na mimi watu wengi nawapenda, na hasa watu wengi wanaingia kuniomba vitu, ndio maana siwapi, kwa sababu nikiwapa tu uhusiano wangu na wao unakuwa mbali. Ndio maana kuna wengine siwezi kuwapa kabisa, kwa sababu hawako tayari kuwa na mimi kwenye nafasi zao, hawako tayari kuwa na mimi kwenye ndoa zao, hawako tayari kwenye furaha zao kuwa na mimi. Wanapokuwa wanaziki wanatamani kuwa na mimi kila wakati. Nikamwambia Bwana Yesu tusamehe. Akaniambia mimi ni Mungu mwenye wivu. Akaniambia nifungue kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5a. Anasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Akaniambia hivi, watu wengi wanapokuwa wanahitaji vitu kwa Mungu, wakivipokea wanaanza kuvisujudia. Kwa mfano, mtu ulikuwa uko bize na maombi muda wote, ulikuwa unawasiliana na Mungu. Unapokuwa umepata kitu unakuwa bize na hiki, maana yake tayari unakiabudu kile kitu ulichokipata, sio Mungu tena anayeabudiwa kwenye maisha yako. Akaniambia kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Akaniambia kwanza, aliniambia nianze na wale vijana wote ambao nilikuwa nimekesha nao, na mpaka akanipointi akaniambia fulani, kama hata Badilika, sitampa kabisa chochote anachokiomba, kwa sababu nampenda na ninataka awe mtu wangu, awe aishi kwa ajili ya mapenzi yangu, kwa ajili ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaniambia ya kwamba niambie wale vijana ambao nilikuwa nao leo, lakini akaniambia niseme na watu wake. Yamkini wapo wengine wanalia leo hawajapokea. Ni vyema basi ujipambanue, waangalie kama wewe nawe ni miongoni mwa hao watu.
Leo nitazungumza ushuhuda unaohusiana na damu ya Yesu. Leo nitazungumza ushuhuda unaohusiana na damu ya Yesu. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa mahali, hatukuwa Dodoma, tulikuwa Kiteto kwenye kanisa fulani, tulikuwa na huduma kule. Nakumbuka ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Siku hiyo Yesu aliponichukua ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ilikuwa kwenye ibada ya Ijumaa Kuu. Ni siku ambayo nakumbuka ilikuwa saa 9, wakati ilikuwa ni ile mida ya kusoma. Kuna taratibu za makanisa mengine wanasoma yale maneno 9 ya Yesu aliyoyasema akiwa pale msalabani. Nakumbuka mimi ghafla niliona giza nene, yani giza limefunika mle ndani, giza nene sana. Lakini baada ya pale ndipo niliona likashuka pazia kubwa sana, lilishuka pazia kutoka juu likawatenga watu wote. Kisha nikamuona mbele yangu kukatokea kitu kikubwa, yani likatokea tendo zima la Yesu Kristo alipokuwa msalabani. Nilimuona kabisa Yesu alivyokuwa mlima wa Golgotha. Baada ya pale nilishuhudia mateso mengi, Yesu akipigwa, anatukanwa na kuzihakiwa. Lakini wakati anasulubiwa alikuwa akiniangalia kwa jicho la upole sana, akasema nawapenda wanadamu. Baada ya pale nilishuhudia alivyokuwa akiadhirika, kupigwa na vitu vingi. Kisha nilimuona askari mmoja ambaye alikuja na mkuki, alimtoboa Yesu. Baada ya kumtoboa Yesu, ndipo niliona tetemeko kubwa sana limetokea. Nikawa nashuhudia namna gani ardhi inatetemeka. Ndipo nikaona lile tetemeko limesababisha, nililiona mpaka lile hekalu la kipindi kile kule Uyahudi. Nikaona kulikuwa na madhabahu ambayo walikuwa wanaruhusiwa baadhi ya makuhani. Na kisha nikaona kule mbele nyuma ya pazia kuna madhabahu nyingine. Nikaona ile pazia limepasuka kutokana na lile tetemeko. Lakini nikaona milango mingi sana imefunguka kwenye lile hekalu. Na baada ya pale niliona ile damu ilidondoka kutoka kwenye ubavu wa Yesu. Ilipodondoka, kwanza alipochomwa ilitoka, mimi sikuona kama ile ni damu, lakini niliona moto ambao umechanganyikana na damu. Ilipodondoka kwenye ardhi, nikaona ardhi, yani nikaona kama kile chuma ambacho huwa kina, yani chuma chenye kutoboa, yani kwa mfano kina dilili hivi, ndivyo niliona ile damu ilikuwa inazunguka hivi, ambayo ilikuwa ni moto ambao ndani yake na kuna maji meupe sana. Nikaiona ile damu ilipodondoka kwenye ardhi ikaanza kutengeneza njia. Kisha Yesu nilimuona alishuka pale msalabani. Aliposhuka pale msalabani alikuja akanishika mkono mahali nilipokuwa. Baada ya pale Yesu nilimuona amekanyaga miguu yake pale ambapo damu ilipita. Alinishika mkono tukashuka, lakini ile damu ilikuwa imetengeneza njia ambayo inawaka kama moto mkali, yani kuelezea siwezi. Yesu akaniambia, nataka nikufundishe namna ya ukombozi, namna mwanadamu alivyokombolewa na kanisa. Baada ya pale, ile damu ilitangulia mbele. Ghafla mbele niliona kuna mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa minyororo mikubwa sana. Niliona ile damu ilipenya pale na ule mlango ulifunguka kwa nguvu, ni kama ulibomolewa. Baada ya kubomolewa, Yesu akaniambia, sikia nikuonyeshe. Ndipo tukaingia mpaka kwenye lile jengo. Nilikuta mle kuna kiumbe ambacho kilikuwa kimefungwa. Mimi sikujua ni kitu gani, lakini niliona ile damu ya Yesu ambayo ni moto na maji ilianguka kwenye kichwa. Kisha niliona miguu ya Yesu imekanyaga kwenye kichwa. Kufumba na kufumbua ndani ya lile jengo, niliona watakatifu wa Mungu waliokuwa wamefungwa minyororo miguu na mikono. Ilikuwa ni minyororo ya ajabu sana, kwa kawaida isingeweza mtu kujifungua. Yesu kabla hajatoa amri wale watu wafunguliwe, akaniambia, leo nataka nikufundishe kwa habari ya watakatifu wa Mungu. Akaniambia, sikiliza Esther, mwanadamu alipoumbwa hakukuwa na eneo ambalo mtu akifa aende wapi. Kwa hiyo akaanza kunifundisha toka Ibrahimu alivyokufa alienda kuzimu. Na ndio maana kuna sehemu moja Yakobo anasema ya kwamba wakati watoto wake wamemwambia ya kwamba kule tulikoenda mtoto wako Benjamin amebaki kule, Yusufu akasema maneno nitashuka kuzimu, mvi zangu zitashuka kuzimu. Kwa sababu Yesu akanifundisha watakatifu wote kabla ya Yesu walienda kuzimu, kwa sababu hakukuwa na makao ya kwenda na hakukuwa na desturi ya kufufuka. Kwa hiyo wote walikwenda kuzimu, japo wale watu hawakwenda kwenye eneo la moto, isipokuwa walienda kuzimu, kwa sababu ndilo eneo ambalo shetani alikwisha kutupwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akanifundisha sana lile eneo, na kisha nikaona Yesu Kristo ametamka neno, na alipotamka neno nikaona minyororo kila mmoja ilimwachia. Akaanza kuniambia huyu ni Ibrahimu, akaanza kuniambia huyu ni Isaka, akaanza kuniambia wote walioonja mauti niliwaona. Lilikuwa ni jeshi kubwa sana. Na kisha nikaona Yesu ametoa amri. Alivyotoa amri, nikaona watu wale wametoka, wakatoka katika eneo la wafu. Naomba tusome Biblia, kitabu cha Mathayo. Mathayo 27, tutaanza na mstari wa 45. Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mstari wa 50. Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi watakatifu waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Wa 53. Nao wakisha kutoka makaburini wao Makaburini mwao. Baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale nikaona lile jeshi kubwa limetokea. Yesu akaniambia, hebu tazama duniani. Kisha nikaona makaburi yamefunguka. Nikamuuliza Yesu maana yake nini hii? Akaniambia huu ni mfano, siku nikirudi ndivyo itakavyokuwa. Kisha nikawaona wale watakatifu walibaki duniani mpaka Yesu alipofufuka. Maana yake waliishi duniani wakiwa na miili ya mbinguni, na kuna baadhi ya watu hawakuweza kuwaona, lakini kuna baadhi ya watu walionekana. Akaniambia ya kwamba hawa wananisubiri mpaka nitakapotoka katika wafu, ndipo nitawapeleka kwa Baba yangu, eneo ambalo limeandaliwa, eneo la mapumziko ambako ni paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale Yesu akaanza kunifundisha kwa habari ya damu yake. Akaniambia, sikia, mimi ni Mungu na hii ni damu ya Mungu mwenyewe. Akaniambia hii damu ina nguvu ya kuondoa na kuteketeza kila namna ya uovu. Mtu anapoikiri hii damu inateketeza uovu wote na kumsafisha mtu na uchafu wote. Kisha nikaona yale maji yalikuwa ni masafi sana, yanaweza kumwosha mtu na akatakasika kwa uchafu wa kila namna. Mtu anapookoka, jambo la kwanza, ule moto unateketeza uovu na kila namna ya uharibifu na kila namna ya laana ambayo mtu inamtesa. Moto ambao ulikuwa kwenye damu ya Yesu. Akaniuliza, je, hukujua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu ni moto ulao? Kwa kuwa hii ni damu ya Mungu, sifa za Mungu hii damu inayo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale Yesu akanichukua tukatoka lile eneo, akanileta duniani. Nakumbuka ni kipindi kile baada tu ya kurudi kule, tulikaa kama miezi michache, ndio kukaanza kutokea matukio mengi, makanisa yanachomwa moto na kadhalika. Yalitokea hayo mambo baada ya kutoka kule, baada ya Yesu kunionyesha hayo mambo. Baada ya pale akanileta duniani, akanionyesha makanisa ambayo yanaitwa ni makanisa hapa Tanzania. Niliona makanisa makubwa na mahekalu makubwa, lakini Yesu akaniambia haya siyo yangu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia si kila mtu anayelitaja jina langu ni wa kwangu. Ndipo nikaona baadhi ya makanisa mengi, kwa kipindi alinitajia majina, siwezi kuyasema hapa, ambayo tayari yalikwisha kupokea hukumu. Baadhi ya makanisa yalikwisha kupokea hukumu. Alinitajia makanisa mengi sana ambayo kwa hapa tunaona yana maelfu ya watu, yana maelfu ya watu. Yesu akaniambia hawa nimewakataa na wala sio wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akanieleza vitu vingi sana, lakini akaniagiza, alinipa na dalili. Akaniambia hivi, dalili ukitaka kujua haya makanisa mimi sio ya kwangu. Ndipo alinitajia zile dalili zilizotokea, akaniambia kwa muda mfupi sana utashuhudia haya matukio yanakuja, na kwa muda mfupi yatakoma. Hii ni dalili. Tena nakumbuka baada ya kutoka kule nilivyowasindia, sikuwasindia pale, niliwasindia pale kanisani, lakini sidhani kama watu walilichukulia kwa uzito hii, kwa sababu nakumbuka pale nilipokuwa nashuhudia mara ya kwanza kabisa nimetoka kuchukuliwa, kwa sababu lile tukio lilitukia kanisa zima, watu walishangaa, wakajua, wengi wakamfuata baba na kumwambia sasa inakuwaje. Kulikuwepo na madaktari wakaanza kusema sasa tumpeleke hospitali itakuwaje? Baba akajitahidi kuambia mwacheni, huyu atakaa sawa. Wanasema hapana, inawezekana huyu ana tatizo labda la kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Walisema maneno mengi, lakini namshukuru baba yangu aliwaambia mwacheni. Labda wangenipeleka kwingine, sijui ingetokea kitu gani. Akawaambia mwacheni, mimi najua, msubirini tu, baada ya muda mfupi atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nilitajua majina baadhi ya makanisa. Kwa mfano, imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 20.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilichopo duniani na kilichoko mbinguni. Mfano wa hayo makanisa ambayo yanajifanyia sanamu ya kuchonga, Yesu hayatambui. Wanaabudu sanamu. Yesu wamemgeuza na kumfanya kuwa sanamu, lakini kiukweli sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alinitajia na makanisa mengine mengi, sipendi niyaseme. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisiyaseme. Alinitajia makanisa mengi na dini nyingi sana, akaniambia hawa sio wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.